Wachezaji Stars wa hapa kukiwasha Guinea. We Shalom we.
Kwa hiyo siku tatu tu, siku ya nne si ndio shughuli.
Zimebakia takriban siku 4. Sasa ndio hivyo, ana muda bado.
Tuwatakie kila la heri bana ndugu zetu. Si ndio? Ndugu zangu.
Wewe unamuona mzee Jongo kabisa hapa amevaa, ni mzalendo.
Jongo kavaa kabisa jezi ya
Amevaa jezi ya Tanzania. Wewe unataka kumkatisha tamaa mzee Jongo.
kuvaa tu jezi, kusapoti yao.
Kwani kusapoti ni nini?
Mzee Jongo anataka kujificha, ajaje na jezi ya Yanga hapa wala Simba.
Kusapoti ni nini?
Kila jezi original hii.
Kuvaa jezi haitoshi, kuitwa wewe una support bana wewe.
Jezi mpya hii ya Stars.
Jezi mpya kabisa.
Kuvaa jezi ni kusapoti.
Hii jezi alivaa Msuva.
Hapana.
Na kuvaa jezi kwa hizi siku za juzi, jana na leo, wataka ujasiri, sio jambo dogo. Wewe mbona umeshindwa?
Kabisa.
Sasa mimi ngoja nikupe bao ni matokeo. Najua jana ulibeti.
Jana hamna.
Jana hamna.
Jana hamna.
Kama
Nipe matokeo kwa manufaa ya walio labda waliobeti.
Sasa mimi si hapo manufaa kwa waliobeti.
Ndio.
Ila mimi nataka niwaambie kwamba mpira huo una matokeo tofauti sana.
Kabisa hii.
Sasa jana kuna timu nilikuwa naiangalia ilikuwa uwanjani, Saudi Arabia, ambayo tutakumbuka katika kombe la dunia la Qatar pale moja kati ya nchi za Kiarabu iliyofanyika mwaka 2022, ambapo tumeona Argentina ya Lionel Messi ndo alienda kuchukua ile kombe baada ya miaka mingi tangu mwaka 1986 wakiwa chini ya Maradona. Sasa 2022 kombe la dunia lililofanyika pale nchini Qatar walienda kuchukua wakiwa na Messi, wakasema Maradona mpya. Sasa moja kati ya timu iliyoifunga Argentina bingwa alienda kuchukua michuano ya kombe la dunia kwenye mchezo wa awali kabisa ilikuwa ni Saudi Arabia. Saudi Arabia ambayo katika nafasi za soka za dunia FIFA ranking ambayo jana niliitaja kulinganisha Taifa Stars pamoja na nchi ya Ethiopia tuliocheza nao. Bwana, hawa Saudi Arabia wa Saudia wenyewe wanashika nafasi ya 56. Wamecheza na timu ambayo inashika nafasi kidunia ya 133 Indonesia. Saudi Arabia walikuwa nyumbani, lakini baada ya dakika 90 mchezo umeisha, dakika 90 ni 1-1. Na Indonesia ndio ilitangulia kufunga, Saudi Arabia wakaja wakafunga, wakasawazisha, wakapata penalty wakakosa. Mambo ndio hivyo. Na ubaya zaidi tunafahamu kwa sasa hivi hata katika vilabu, moja kati ya vilabu ambavyo, moja kati ya nchi ambazo vinahangaika ligi yao iwe kubwa sana, Saudia Pro League. Nasemea pale wenyewe wanaita Roshn League. Pale Saudi Arabia ndio wana wachezaji wengi sana wakubwa duniani. Unamsemea Cristiano Ronaldo yuko pale, unasemea wachezaji maarufu maarufu Neymar Junior yuko pale, lakini timu yao ya taifa pia katika kuwekeza wakatafuta mpaka kocha mwenye mafanikio Roberto Mancini ambaye ameshawahi kupita klabu kwenye klabu ya Manchester City, amefundisha timu ya taifa ya Italia akachukua nayo Euro iliyopita. Lakini pia achana na hii ambayo amechukua Spain. Sasa Euro hii ni 2024, Euro 2020 Italia ilichukua ikiwa chini ya Roberto Mancini. Amefundisha vilabu kadha wa kadha ikiwemo Fiorentina, lakini yuko pale. Angalia matokeo ambayo anayapata, na haya matokeo hayajaanza jana. Hata katika michuano ya Asia iliyopita pia walitolewa mapema. Ndio hivyo. Kwa hiyo mpira una matokeo ya kiungwana, unaweza ukawekeza kila kitu kwenye timu ya taifa kama alivyofanya Saudi Arabia, lakini bado ukapata matokeo kama hayo. Lakini pia jana ukiachana na hivyo, nilikuwa naangalia mchezo mwingine. Qatar alikuwa anacheza na nchi ya UAE, United Arab Emirates, au unaweza kusema Emirates. Qatar hawa tunafahamu katika michuano ya Asian Nation Champion ambayo yalifanyika pale pale Qatar. Hawa Qatar walikuwa mabingwa wa hilo kombe. Yaani tuseme ni sawa na kombe la Afrika lilivyofanyika pale Ivory Coast, Ivory Coast ilivyokuwa bingwa, na wao kombe lao lilifanyika pale nyumbani mwaka huu 2024, wakati tunacheza sisi AFCON na wao pia walikuwa wanacheza michuano yao kule ya Asian National Champion. Yaani unaweza kusema michuano ya mataifa ya Asia. Qatar walichukua ubingwa. Jana wamecheza na nchi ndio hii hapa ambayo nimekuambia United Arab Emirates au Emirates, wakapigwa goli 3-1 wakiwa nyumbani.
Wewe.
Kwa hiyo matokeo ukiangalia hivyo na sehemu nyingine ambapo wanatokea kwa nchi nyingine, nchi ambazo huzitarajii, nchi za kawaida, na hawa United Arab Emirates ukiwalinganisha na Qatar wako juu katika viwango vya FIFA kuliko hawa. Kwa hiyo mambo huwa yanatokea. Na jana pia nchi nyingine Australia walikuwa wanacheza na Bahrain, lakini Bahrain kampiga Australia na Australia alikuwa nyumbani.
Katika matokeo yasiyokuwa na utarajio. Kwa mfano matokeo ya Ghana jana.
Ghana naye alikuwa nyumbani, kagongwa na Angola. Nadhani huyo mzee wangu
Toka 0-0 wale Shalom.
unasikitika.
Yani Ghana jana watu wengi walidhani atashinda. Yaani kama ulivyodhani atashinda Taifa Stars.
Mzee wangu, goli limepigwa dakika ya 90 baada ya kuongezwa 3.
Dakika za nyongeza.
Na limefungwa na mtu anaitwa Milson. Dakika ya 93.
Kwa hiyo Ghana alifungwa jana.
Ghana ameliwa nyumbani.
Alifungwa vizuri yani.
Mimi nilipoona dakika 89.
Sasa mimi huo mchezo sikuwa nauangalia, niliangalia mchezo wa Algeria na Equatorial Guinea, ingawa Algeria alishinda goli 2-0, lakini nikaangalia pia mchezo wa Tunisia na Madagascar ambao Tunisia pia alishinda goli 1-0. Kwa hiyo sikuwa nimeuangalia, lakini jana Ghana pia ilikuwa nyumbani kafungwa.
Mambo ya ajabu kabisa.
Soka lina mambo ya ajabu na ndio soka linataka hivyo. Sasa tukiachana na hapo kwa sababu nishataja jana kuna maajabu mengi sana yametokea hasa katika hizi ligi za nandi huko za Asia. Pale Asia ni dakika 0 tu watu wanakubinua na kugeuza. South Korea sasa hawa bwana ni Korea ya Kusini, wana mchezaji wao anaitwa Son. Tunamfahamu Son Min-heung ambaye yuko pale ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur. Na ndio captain. Jana wamecheza na Palestina, wametoa sare na wao. Na wao ndio walikuwa nyumbani, Palestina ilikuwa ugenini. Palestina ambaye mpaka sasa hizi ukiamka asubuhi kuna taarifa.
Kuna taarifa kutoka kwao huko, machafuko ni mengi.
Maeneo ya Gaza, lakini timu yao ya taifa si unaona inavyofanya. Sasa sisi kwa nini tuumie kutoa sare na Ethiopia? Mzee wangu, wewe kwa nini unataka kuumia? Sasa
Hivi Sharomo, uliwahi kutamani kusomea labda kuwa muuguzi hivi? Alikutiatia moyo wagonjwa.
Sasa kwenye mpira kuna kitu kimoja watu tunakiita wanasema play fair, be positive. Mpira ni mchezo wa kiungwana. Yaani cheza kiungwana alafu kuwa chanya. Yaani hata ukifungwa wewe hutakiwi kufanyaje? Hutakiwi kulalamika, yaani usiweke uadui. Ndio maana mpira unavyoisha wachezaji huwa wanaenda wanaanza kubadilishana jezi. Si ndio?
Ndio.
Tutakumbuka kuna scenario moja kwenye miaka ya 2007 hivi 2008 kama sijashuka chini sana 2006, kuna mchezaji mmoja wa timu ya taifa tulikuwa tunacheza na nchi ya Cameroon. Yeye Samuel Eto'o alimfuata akaomba jezi yake. Mchezaji huyo akakubali, alikuwa ni captain, anaitwa Nadir Haroub, ni Mzanzibari, alikuwa anacheza ndani ya klabu ya Yanga. Wengi watamkumbuka nikimsema Cannavaro. Walibadilishana jezi na Samuel Eto'o. Serikali TFF wakamwambia bwana, ile jezi tunaitaka jezi yetu ndio ile ile. Wewe umempa Eto'o, itabidi sasa umwambie Eto'o akutumie hiyo jezi irudi Tanzania. Mchezaji akasema bwana, mbona haya ni mambo ya kawaida sana. Mimi yeye ndo alinifuata na akaiomba, na sisi wa Tanzania tukamkingia kifua Nadir Haroub, kwa sababu tunafahamu mpira ni mchezo wa kiungwana na be positive. Hata kama mkipoteza matokeo, hata kama mkibaniwa na ile timu ambayo mmekuja kucheza nayo, ni mchezo wa kiungwana, na ndio maana watu wanafahamiana, mnabadilishana jezi, mnaweza mkabadilishana mawasiliano, mkawa mnawasiliana hivyo. Kwa hiyo kwenye ule mchezo Samuel Eto'o alivutiwa sana na kiwango ambacho alikionyesha Nadir Haroub Cannavaro. Sasa duniani kuna wachezaji wengi wakubwa ambao wapo, tunamfahamu Lionel Messi, Cristiano Ronaldo ambao jana walikuwa wanacheza na Croatia akafunga ndiye Ureno wameshinda goli 2-1. Ronaldo amefunga, amefikisha goli lake la 900 kwenye michuano yake ya kimataifa ambayo amekuwa akishiriki. Sasa mchezaji mwenzake Lionel Messi, huwa tunaona mara nyingi sana mchezo ambao ukisha anaweza akakukatalia asikupe jezi, au akakwambia hii jezi kuna mtu ameiomba, au hii jezi ina uthamani mkubwa sana. Yeye anakwambia katika maisha yake ameshawahi kumfuata mtu mmoja tu kwenda kumuomba jezi wabadilishane. Na huyu mtu sio mwingine, ni raia wa Algeria ambaye alichukua uraia wa Ufaransa, Zinedine Zidane Zizou, aliyewapa ubingwa wa Ufaransa mwaka 1998 wakicheza na Brazil. Ufaransa ilishinda goli 3-0, yeye alifunga magoli mawili ya bichwa. Unaweza kusema mwamba kabisa. Huyu bwana Messi ndio maana nakwambia huyu ndio ambaye nishakwenda kumuomba jezi, sijawahi kumuomba jezi mtu mwingine.
Huwezi kuomba jezi kwa kila mtu.
Asante, shukrani sana.